Kitoweo cha samaki kimetajwa kuwa na umuhimu katika mwili wa binadamu, lakini bado uzalishaji wa kitoweo hicho hapa nchini umekuwa mdogo, hali iliyosababisha serikali kuweka mikakati ya kuanzisha vituo vya kufugia samaki katika halmashauri zote nchini.
Kila wilaya tutatengeneza center, tunaziita ADC, Aquaculture Development Center. Kila wilaya ipate center moja, na kwa center hiyo itatumika kama shamba darasa ili kuweza kuelekeza, kufundisha, na kitakuwa kituo ambacho bwana uvuvi, bwana samaki wetu aliyeko pale wilayani atapata kazi pamoja na watu atakaowaelekeza ya kuwafundisha wananchi wengine. Kwa kutokea kwenye hiyo ADC, wananchi wengi watapata uelewa na ufahamu juu ya kufuga samaki kwenye mabwawa. Kwa hiyo tumesema kuanzia bajeti inayoanza tutaanza na wilaya 80, halmashauri 80. Sasa sijui kama bajeti yetu itapita namna hiyo, basi tutakuwa mpaka mwaka unaisha tutakuwa tunakava halmashauri 80, tutakuwa tumebakiza halmashauri 104 hivi au na tano ili kumaliza halmashauri zote, lakini lengo letu ni kila halmashauri iwe na ADC.
Hata hivyo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro Christine Ishengoma ameeleza umuhimu wa wananchi kupata elimu ya ufugaji wa samaki ili kuongeza uzalishaji wa kitoweo hicho.
Wanahitaji samaki. Samaki ni lishe. Samaki wa mabwawa ndio wataweza kuongeza samaki. Kwa hiyo na wananchi wakipata elimu wataweza kufuga samaki kwa wingi kuliko kwenda huko kwenye mabaharini.
Maria Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.